Karibu tena wapenzi watazamaji, asante kwa ile support ya kuendelea kupiga subscription. Sasa hivi tuko 71,000. Asante kwa wale wote ambao mnazidi kutunulia credit. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu tusonge mbele. Wapenzi watazamaji, kutoka kwa haya maandamano ya Gen Z, je, ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza? Mnamo siku ya Jumatano tarehe 26 mwaka 2024 mwezi wa 6, hatua za Rais William Ruto kutangaza kutoka upande wa State House kwamba ameweza kuondoa mswada wa bajeti, japo tunajua kwamba president hana mamlaka ya kuweza kuondoa, yuko na mamlaka ya kuweza kureject. Hatua ile imeweza kuwaaibisha wabunge wote wa chama cha UDA, wabunge wote wale ambao waliweza kupigia mswada wa bajeti kura, aswa wakishindwa ni kipi ambacho wataenda kuwaambia wananchi ambao waliweza kuwachagua katika maeneo bunge yao. Most of these MPs wameweza kushindwa kutoka Nairobi kuweza kuelekea katika constituency zao kutokana na usaliti ambao waliweza kuwaonyesha wananchi. I'm reporting the facts. Tuliweza kuona ofisi yake Kimani Ichung'wah iliweza kuchomwa na wananchi ambao walikuwa na hasira. Nyumbani kwake Kimani Kuria, chairman wa budget kule bungeni, iliweza kuchomwa kwa kupitisha mswada wa bajeti. Oscar Sudi, mkahawa wake wa Timba OX uliweza kubomolewa, vinywaji vikaibwa kutokana na kiburi ambacho wanawaonyesha wananchi. Sasa hivi wabunge hawana namna ya kwenda vijijini, wameshindwa hata jinsi ambavyo wataanza, haswa baada ya William Ruto kuweza kuwaibisha hadharani kwamba ameweza kuondoa mswada. William Ruto aliweza kutuliza hasira za Wakenya kwamba ameweza kuondoa mswada, japo hii leo kuna maandamano hapa nchini. Kuna some of the parts, kuna maandamano kama vile Migori, Kisumu, Mombasa, Kisii, maandamano yapo, lakini Nairobi wameweza kuleta jeshi, licha kwamba mahakama iliweza kukataa jeshi isije kaachiliwa kuchunga jijini Nairobi. Wanajeshi wanafaa kuchunga mipaka, ishara kwamba William Ruto aliweza kuogopa. So wapenzi watazamaji, wale wabunge wote ambao waliweza kupigia mswada wa bajeti kura wameanza kujitokeza na kuomba msamaha kuelekea kwa wananchi, eti kwamba waliweza kuwakosea wawasamehe. Ladies and gentlemen, let me just speak to you please. Don't, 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 please don't listen to these MPs who betrayed us. Sasa hivi wameanza kujifanya wao ndio wazuri, na kipindi ambapo walikuwa wanapitisha ule mswada hawakukuwa wanajua sisi ndio wazuri, hawakukuwa wanajua kwamba ule mswada utakuja kutumiza. Kama sio wananchi kuweza kuandamana, ule mswada sasa hivi ungekuwa sheria, japo huo mswada utakuwa sheria after 14 days. Tunadanganywa hapa eti kwamba wameweza kuwithdraw mswada wa bajeti. As we speak, wapenzi watazamaji, wabunge wa chama cha UDA wakiongozwa na mbunge wa Turkana ya Kati Bwana Joseph Namuar, ama ukipenda Central Turkana, ameweza kujitokeza hadharani akiwa kwa mic na kuweza kuambia watu wake wa constituency yake ya Central Turkana kwamba waweze kumsamehe, aliweza kuwakosea kwa kuweza kupiga kura ya yes. Hey, sasa hivi ndio hawa wabunge wanapaswa kujua kwamba they were elected to represent the people. They were not elected to represent William Ruto. Sasa hivi ndio wanapaswa kujua. Tuliona mnamo siku ya Alhamisi wiki iliyopita Wabunge 204 waliweza kupitisha mswada wa bajeti, ndio ukaingia third reading. Third reading mnamo siku ya Jumanne tuliweza kuona wabunge 195 waliweza kupitisha ule mswada wa bajeti, wabunge 106 wakaukataa, kitu ambacho kiliweza kusababisha machafuko yakatokea hapa nchini. Parliament ikavamiwa, parliament ikabomolewa, mesi ikaibwa, kitu ambacho wabunge wangezuia, lakini kutokana na kwamba walikuwa wamelipwa, waliamua kumsikiliza William Ruto, wakaacha kumsikiliza mwananchi. Sasa huyu Namuok Joseph anajifanya mzuri kujitokeza kuelekea kwa wananchi kuweza kuomba msamaha, ili hali kipindi ambapo alikuwa anafanya kosa alikuwa anajua kwamba amefanya kosa, na haya ameweza kuyazungumza kipindi ambapo wananchi wameweza kuhapa kwamba lazima wataweza kutembea State House kumuuliza William Ruto mbona anawadanganya kwamba ameweza kuondoa mswada wa bajeti, kipindi ambapo tunajua kwamba rais mwenye yuko mamlakani hana mamlaka ya kuweza kuondoa bajeti, bali yuko na mamlaka ya kuweza kureject. Vijana hao wanasema kwamba wataelekea State House licha kwamba as we speak Nairobi it's overtaken by the military. Gari zinapita zile bwana kubwa kubwa zenye hata ukipiga risasi haziwezi kaingia, ndizo zinazunguka Nairobi za wanajeshi. Msikilize jinsi ambavyo huyo mbunge sasa hivi ameweza kuona aibu baada ya wananchi kuweza kumkataa, baada ya wananchi kuweza kuandamana, baada ya William Ruto kuweza kuwadanganya wananchi kwamba ameweza kuondoa mswada. So wameanza kuona aibu. They have started returning back to their voters to beg them.
Kwanza kabisa ni kushukuru Rais wetu kwa kuamua kurudisha Finance Bill 2024, kuirudisha kwenye bunge liwezwe kujadiliwa tena, ama kukataa kuweka sahihi kwa sababu ya yale ambayo yametokea kwa nchi yetu ya Kenya. Kwanza kabisa kumpongeza kwa sababu ya uongozi ambayo ameithibitisha siku ya leo, kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameweza kujua ya kwamba rais ni mtu wa kuweza kusikiza maono yao. Na kama kuna njia ambayo tulikosea sisi ambao tulipiga yes, tunaomba msamaha. Hivyo ndio ningependa kusema. Na pia rais, jinsi ambavyo umesema ya kwamba wacha turudi tena kwa maneno ya mazungumzo, pia sisi tukiwa foot soldiers wako tunaomba msamaha kwa niaba yako pia.
Endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali kile ambacho nakuomba, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu weza kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Wapenzi watazamaji, sasa hivi ndio wabunge hao wameweza kuona kwamba sisi wananchi wa kuweza kuwachagua ni wazuri, lakini kipindi ambapo walikuwa wanapiga kura unasikia yes, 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 hatukukuwa wazuri. Kuna mambo ambayo wapenzi watazamaji napaswa kuweza kuwaambia kutoka hapa, niruhusu tu. Number 1, tafadhali tusidanganywe. I'm very sure now watangoja kitu kama wiki mbili zipite tena waanze kurudi mashinani, waanze kuambia oh, serikali yetu ni mzuri, oh, serikali yetu iliweza kuwasikiliza, oh, serikali yetu bla bla bla, oh, serikali yetu sasa tupee wakati, oh, serikali yetu nini nini. Tusidanganywe. Hawa wananchi ama hawa viongozi wameweza kupewa miaka miwili, wameshindwa na kazi. Tusisikilize ngojera zao. Hilo ndilo jambo la pili. Jambo la kwanza lilikwambia hivi, tusidanganywe na hao wabunge because I'm very sure watarudi mashinani. Number 2, tusisikilize hawa wakora. Unajua ni kwa nini naita hawa wabunge ni wakora? Because number 1, hawa wabunge walikuwa wanajua kitu ambacho wanakifanya kwamba ni kizuri ama ni kibaya.
So sasa hivi wameweza kugundua kwamba baada ya wananchi kuweza kuandamana kote nchini kwamba ni kibaya, ndio sasa hivi wanagundua sisi ni wazuri. Tusiwasikilize. Number 3, tafadhali, iwe rais, iwe wabunge wa UDA, iwe magavana wa UDA, please tusiwapee nafasi hawa wakora. Tusiwapee nafasi hawa wakora waanze kukuja kutudanganya. In fact, wakikuja tuwafukuze, because there is no way mtu anaweza akahaya ndege kutoka Nairobi anakuja mashinani kuwaambia oh tumetenga, oh tumefanya hivi. We need actions. Tusiwapee nafasi watudanganye. Please. Jambo la mwisho ambalo nakwambia hivi, 2027 unaona hawa wabunge wote 204 wenye waliweza kupiga kura na wale wote ambao waliweza kuabscond kutoka bungeni kupiga kura because walikuwa wanajua kitu ambacho wanakifanya. Aidha walijua kwamba wakipiga kura wananchi watawakataa. Walijua kwamba wakiabscond hakuna kitu ambacho mtawafanyia. So alijua kitu ambacho alikuwa anakifanya. Wale ambao walipiga kura na wale ambao waliweza kuabscond kufika bungeni kupiga kura, wote please 2027 waende nyumbani. Hilo ndilo ombi langu. Hawa wakora wameanza kurudi mashinani kuanza kutuomba msamaha kwa yale ambayo waliweza kutenda. I'm asking you as a Gen Z because I was born between 95 up to 2005. Please, tusiwapee wakati, tusisikilize. In fact, wakiitisha mkutano tusiende. Tukienda pale hakuna kitu ambacho kitabadilika. Wakora ni wakora, watu ambao wanadanganya bado watazidi kudanganya. God bless you ladies and gentlemen. Let's meet to the next video.